Mungu alipomwambia Mtume, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra, kwamba wanakaribia wale waliokufuru waliokanusha kwamba watakutelezesha, lakini kwa nguvu za macho yao, kwa macho yao, pindi waliposikia Qur'ani ikisomwa ikitajwa, kero iliwapata kiasi kwamba wakimtazama Mtume karibu wamwangushe kwa macho yao. Na Mtume amethibitisha katika hadithi nyingi kwamba jicho ni haki, ni ukweli kwamba lipo. Na kumbe yeye basi alikuwa akitumia sura hizi kujikinga vile vile na kijicho. Muislamu anapoona neema, ndugu yangu, kuwa na kijicho sio tabia mbaya ya mtu. Na hapa nataka tuelewe vizuri, kuna tofauti ya kijicho na hasad. Kuwa na kijicho sio tabia mbaya ya mtu. Anaweza kuwa mu'min lakini ana kijicho, kwa maana ana ainun hada, jicho lake nkali. Anapoona neema na pengine hajitambui, ni vizuri aseme masha Allah. Masha Allah itapunguza au kuondosha ile nguvu. Naam, mtoto wa fulani masha Allah, masha Allah, nyumba ya fulani masha Allah, ilmu ya fulani masha Allah, shamba la fulani mara hii masha Allah, namna alivyolima masha Allah. Hivi tumefundishwa. Kwa hivyo kijicho ni kule kuona neema ukashangazwa nayo, lakini si kila mtu ana kijicho. Ndio maana nikasema hivi, kwa kuwa si fani yetu, hebu tukasome kwa ajili tu ya faida. Utagundua maajabu kwa hakika na masimulizi ya kweli mengi. Katika masimulizi wanasimuliwa, kuna watu ambao wanaweza kupinda chuma kwa kutizama, na wengine walichelewa kujua hizo nguvu walizokuwa nazo. Mmoja katika wanasaikolojia wa Kiyahudi maarufu sana, Sigmund Freud, anajadili kwa ndani kwamba hichi kijicho asili yake ni nini. Anazungumza vitu vya ajabu. Anasema binadamu kabla hawajaendelea, Mungu aliwapa kinga, kama ilivyokuwa wanyama wengine wana kinga kama sumu ya nyoka, hata kuku ana sumu yake akiamua kuitumia, na wanyama wengine kama nyuki wana silaha zao, na binadamu na yeye alikuwa na silaha yake. Haya ni maneno ya Sigmund Freud. Lakini kila alipokuwa akiendelea kukua huyu binadamu, akawa ameendelea, anaweza kujitengenezea silaha nyingine, akaweza kuweka kinga, akajenga ukuta kwenye nyumba yake, akaweka mlinzi, akaweka sijui electrical fence. Ile nguvu ikawa inaendelea kupungua kwa sababu haina matumizi sana. Wallahu aalam, lakini ni mjadala kwamba hii ni kinga tuliopewa na Mungu, wallahu aalam. Sasa Mtume anathibitisha kwamba ni kitu kipo. Aya ya Qur'ani katika Surati Al-Qalam aya 51, wengi katika mufassirin wamezungumza uwezo wa jicho. Utafiti uliofanyika na baadhi ya ulamai wakiwemo Waislamu wanasema kwamba kinachohusika kwa hakika sio jicho, bali jicho ni manfadh tu, ni njia ya hiyo energy, hiyo nguvu ambayo inaweza kuathiri, kwa sababu utafiti umeonyesha kwamba na vipofu nao wanapoelekeza nyuso zao wanaweza kuathiri, lakini si kila mmoja ana kijicho. Ndio utaona wazazi wetu kiasli hawapendi mtu akae hadharani ale, hawapendi mama atoe titi lake hadharani anyonyeshe, si kwa sababu ya sitara, kwa sababu hawana sitara hiyo, lakini kwa sababu mtoto anaweza kudhurika. Mpaka leo hii kuna watu wanaoamini kwamba kuweka mwanao kwenye status vile pia unaweza ukamdhuru. Ili mradi sitaki kuthibitisha au kukanusha, Nachotaka kusema ni kwamba ni jambo ambalo lipo na limo kwa jamii zote za kibinadamu. Sasa Mtume akathibitisha hilo na tumefunzwa namna ya kuweza kuepuka. Ukisoma vile vile riwaya nyingine, kuna riwaya hii ya Imam Sadiq, masimulizi ya Imam Sadiq alayhi salam, anasema qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume alikuwa idha aksala au asabathu ainun au sudaun, Mtume ilikuwa idha aksala, akipatwa na maradhi ya macho, au asabathu ainu, au akipatwa na kijicho, au sudaun, au maumivu ya kichwa, maumivu makali ya kichwa. Imam Sadiq anasema basata yadaihi, hukunjua mikono yake miwili, faqaraa fatihata alkitabi, kisha akasoma surat al-Fatiha. Baada ya kukunjua mikono yake miwili akasoma surat al-Fatiha, wal muawwidhataini, na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Thumma yamsahu bihima wajhahu, kisha akishamaliza anapangusa mikono yake ile katika uso wake. Fayadhhabu anhu ma kana yajiduhu, kile alichokuwa kikipata cha maumivu kinatoweka, kinaondoka. Hii ni hadithi katika Biharul Anwar ya Al-Allama Al-Majlisi. Imam Sadiq anasimulia. Sasa haya ni sehemu katika matumizi ya sura hizi mbili. Kwa hiyo utaona kwamba sisi bado hatuzitumii vizuri, zina matumizi mengi. Lakini katika riwaya nyingine ya Uqba, kama tulivyosema, na riwaya nyingi katika sura hii, Uqba ibn Amir anasema amarani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume aliniamrisha an aqra bil muawwidhatayn fi duburi kulli salati, aliniamrisha nisome muawwidhatain baada ya kila swala. Nikishamaliza swala yoyote ile nisome qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Na riwaya nyingi nyingine ambazo tunazifahamu, tumewahi kuzisikia. Katika riwaya hizo ni kwamba Mtume amefundisha kabla ya kulala usome, na ukishaamka tu usome. Na maelezo ya Mtume ni kwamba ukisoma kabla ya kulala zitakuwa kinga katika usingizi wako, na ukisoma baada ya kuamka sura hizi mbili, basi zitakusaidia kuwa ni kinga mchana wako wote. Lakini kinga ya nini? Balaa yoyote inaweza kukupata wewe. Sasa usingizini binadamu anahitajia kinga, sio? Na akiwa macho anahitajia zaidi. Umelala wewe, umeamka, maana Mtume hajaacha mafunzo yoyote yale ila akatufundisha. Kuna watu wakiamka ghafla usiku wana fadhaa kubwa, kaona mambo ya ajabu kwenye ndoto. Na hasa vitu hivi kila unavyoviendea mara nyingi sana unaenda kumsoma Ibn Sirin sana mpaka anakutia wasiwasi katika maisha yako. Ibn Sirin maarufu sana kwa tafsiri za ndoto. Ukiona nyoka mkubwa maana yake ni hivi, ukiona mdogo, nyoka tu ana maelezo marefu. Ukilala ukashtuka usiku umeona nyoka, maana yake ni adui. Concept ya nyoka ni enmity, uadui. Vyovyote utakavyoona nyoka ni uadui. Sasa inakuja aina ya nyoka na rangi za nyoka na ukubwa na udogo wa nyoka. Sasa kuna watu ndoto inaweza kumfanya mchana wake wote ukaharibika, siku yake yote ikaharibika, ndoto tu. Mtume katufunza kwamba ukiona ndoto mbaya ufanyaje, ukiona nzuri ufanyeje. Kwa hivyo kumbe hata usiku ukilala, ndani ya usingizi wako unahitajia kinga pia. Uko ndani ya usingizi unahitajia kinga. Sasa tusome sura hizi kwa Kwa mafunzo ya Bwana Mtume, mafunzo ya Ahlul Bait.